Kuna swali pia kwamba vipi kuhusiana na pale ambapo inapotokezea moja katika wazazi wazee wa mtu wa kijana anapokuwa amefariki, lakini humuona katika hali ya ndoto, lakini na pia katika hali ya ndoto hii humkuta ima mzee yule amevaa mavazi mazuri, lakini cha kustaajabisha hana viatu miguuni. Anakuja kwa mtoto yule akilia, kana kwamba anaashiria kama anahitaji kitu kutoka kwa yule mtoto. Ndoto hii ama ndoto za namna hii huwa na maana gani?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Aljawab. Arru'ya fi lmumini as-sadiqi ghalibuha takunu sadiqa. Ndoto katika kuiona muumini aliyekuwa ni mkweli, basi mara nyingi maana yake huwa ni ya kweli. Na ndio maana akasema katika hadithi sallallahu alayhi kwamba ndoto ni sehemu katika vifungu vya sehemu za sifa za unabii. Japo mtu si nabii, lakini ile sifa unabii ni kupata ndoto iliyokuwa ni ya kweli. Kwa hivyo ikiwa huyu mtu aliona ndoto hii ni mtu mwema, mtu mwenye ibada zake, mtu wa kheri, mtu ambaye hana uovu, hana moyo mchafu, basi inaweza kuja maana yake kwamba ni ukweli kama una mzee wake katika ndoto ile aliyomuona nayo. Na kubwa katika hayo yote ni kwamba ikiwa amemuona mzee wake katika hali iliyokuwa ni nzuri, msafi wa mwili mathalan, basi huyo amuone katika maana hiyo kwamba mzee wake katika sehemu na hali iliyokuwa ni nzuri. Na kwa kuwa amemuona yeye anamwashiria kwamba kana kwamba anamuomba kitu, kumnyoshea mikono anamuomba kitu, basi hiyo ni ishara katika maana ya ndoto hiyo kwamba baba huyo anahitaji dua za mwanaye. Sababu katika hadithi imekuja kwamba idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, wanadamu wakifa basi amali yake yote hukatika isipokuwa mambo matatu. Katika matatu hayo akasema, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mwema atamfaa katika uhai wake na baada ya kufa kwake vile vile, ikiwa mtoto huyo atamwombea dua mzazi wake. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba mtoto anatakiwa kumwombea dua mzazi wake. Huenda amekuwa mbali na mzazi wake katika dua, ndio akamjia katika ndoto kwamba kumuona mzee wake anamuomba kitu. Sababu maiti hahitaji kwa aliyekuwa hai chochote, hahitaji mali, hahitaji nyumba, wala hahitaji chochote isipokuwa dua tu. Kwa hivyo yeye mtoto huyo amkumbuke mzee wake kwa dua kila mara, amwombe dua yeye mwenyewe, si lazima atafute watu kumwombea dua. Mtoto anatakiwa kumwombea dua mzazi wake yeye mwenyewe binafsi yake, kama vile kusema rabbi ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, au rabbi ighfir li abi, na mfano hayo. Kwa hivyo muombe dua maghfira kwa Allah mtukufu. Hiyo ndio itakuwa maana yake na makusudio katika ndoto hiyo. Wallahu ta'ala a'lam.